Unaacha jukumu lako unaenda kuja kufanya jukumu la mtu. Pendo kitu cha hiari. Pendo. Pendo.
Kwa mioyo yetu yote, nchi yetu kwa pamoja tuijenge. Kama baraka tutapokea tukifanya kazi. Mungu bariki wanaopiga kazi. Tanzania ni fursa, kwingine ni vita, vita vya siasa visiturubuni. Muda ukishapita haurudi mwingine, nchi tuijenge sasa. Mambo yakiharibika ni kazi nyingine, yarudisha kuwa sawa.
Utumwa kukana nilipozaliwa, asipo tayari, najivunia kuwa Mtanzania kwa yoyote hali, taifa langu nilijenge. Wetu Mungu tumuombe.
Kama kuzalwa nimezalwa Rushambale, ila kuoa nitaoa Zanzibar. Amani yangu nailinda kwa silaha kali, daraja mbili, hey, wala Somali.
Sijuti, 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 tupendane. Tanzania, Tanzania tupendane. Amani itawale pamoja.
Yeah. Tukienda juu tunaenda juu wote, sawa sawa. Tukienda chini twenda chini wote, sawa sawa. Shika langu langu na shika la kwako sawa. Pia. Nchi yangu kwanza, chuki zako kaa nazo. Mimi kando na uzalendo ndo mpango. TC, yeah.
Kumekucha, tukaweze kwenda kwenda kwenda, jenga future, songa chenga, weze lenga lenga, weka nu.
Tumetunukiwa bahati ya amani, basi tuombe nuru atatuangazia hata gizani, na wala sijuti kuzaliwa Tanzania.
Sijuti, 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 tupendane.
Tanzania ndiyo nchi yangu, maadili, weledi ndiyo roho ya taifa langu, uzalendo ndio dira na mwongozo wangu. Nchi yangu kwanza, mengine baadaye.
Tuna deni kubwa na kazi hii ni lazima tuifanye kwa ujasiri mkubwa, tuifanye pamoja na mikono tushikane.
Ugomvi wa vyama mimi naona hauna maana, tunajenga nyumba moja, sa kwa nini tunagombana?
Kiona tuna yumba ujue tumewasahau wahenga. Tanzania ni kama nyumba, wote tuna haki ya kuijenga, so siache mlango wazi ili mgeni abishe hodi, vizazi na vizazi vifaidi.
Jivunia Tanzania wenye power na uaminia huu upendo ndiyo dawa. Tushikilie na usiponyoke, right? Tujisifie sehemu yoyote, right?
Aga.
Hey, mama, mama, we.
Aga.
Tanzania yetu. Mama we, mama wewe.
Tanzania wangu ni muungano wetu, tofauti zetu zisibadili kitu.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadili kitu.
Tulinde, tudumishe, tulinde Tanzania. Tulinde, tudumishe, tulinde Tanzania.
Walifanya kazi babu zetu zamani, wakaujenga msingi ulioishika amani.
Walijitoa kwa ajili ya sisi watoto wao, na sisi tuulinde kwa ajili ya wajukuu zao.
Walifanya kazi babu zetu wa zamani, wakaujenga msingi ulioshika amani.
Ili mimi nawe tuwe wa Tanzania, basi umoja uzalendo zingatia, tusisikize maneno kuambiwa kuambiwa.
Tushirikiane, tusibaguane, sisi ni wamoja.
Kudumu nina hakika ni juu yetu.
Wachache wanatuzingua kutumia siasa kutusumbua, tusiache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Mimi ni sehemu ya moja wetu, kudumu na hakika ni juu yetu yetu.
Wachache wanatuzingua kutumia siasa kutusumbua, tusiwache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Lugha moja, kabila 120. Hii ni hoja, utu, utamaduni na kujiamini.
Hekima, busara, bahari ya chumvi inahitajika kulinda muungano. Yeah. Sisi wamoja, we keep it true. Yeah. Familia moja, we keep it true. Yeah.
Sini baba moja mama mbali mbali, yeah. Hivyo ni damu moja, shetani kaa mbali, yeah. Bendera moja la rangi mbali mbali, yeah. Shetani kaa mbali, yeah. Shetani kaa mbali, yeah.
Asante Karume baba na Nyerere kwa amani. Muungano tunajivunia wa bara na visiwani. Tembea kifua mbele, amani kiwa kwenye kilele.
Tunatembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Amani na upendo ndo urithi tulioachiwa, hata bibi babu walishatuambia kwamba sisi ni ndugu, inatubidi kupendana, sikutengana ni kosa kubaguana.
Bado nataka Tanzania ndo nchi yangu naijua, sita fulani sijui ghasia, naona shida mnanzingua. Nchi moja toka nazaliwa, toka nanzelewa, zinashangaza akili zako napokusudia kuigawa.
Hakuna wa kulaumu ikiharibika.
Muungano Tanzania.
Sisi wote kwa pamoja tukiwajibika.
Rhymes of magic attraction. Nadhuru kwenye kaburi la Babu yendo analia, nyeusi itakuwa nyekundu, bendera ya Tanzania. Wasisi wakitoa machozi, umekufuru dunia. Oh my God, hivi mnafata wosia walotuachia?
Muungano ulianza kwenye uumbaji wa Mungu. Ardhi mwenzake mchanga na miamba, mti na mti msitu, mtu na mtu familia, familia na familia ukoo, ukoo na ukoo, jamii kubwa ya Tanzania. Utanzania wetu ni muungano wetu. Neno ningejua siku zote mwisho safari.
Naomba tusimame tafadhali kumpokea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine mbalimbali, naomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba uendelee kusimama. Viongozi wengine waalikwa, naomba tukae tafadhali.
Kiapo cha mawaziri Mwigulu Lameck Nchemba Madelu.
Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa fedha, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ashatu Kachwamba Kijaji.
Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa viwanda na biashara, na kwa wakati wowote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kitila Alexander Mkumbo.
Mimi Kitila Alexander Mkumbo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kitila Alexander Mkumbo naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha naibu mawaziri Exaud Silaoneka Kigahe.
Mimi Exaudi Silaoneka Kigahe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Exaudi Silaoneka Kigahe naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa viwanda na biashara, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hamad Hassan Chande.
Mimi Hamad Hassan Chande naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamad Hassan Chande naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa fedha, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
Kiapo cha Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango Lawrence Nyasebwa Mafuru.
Mimi Lawrence Nyasebwa Mafuru naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Lawrence Nyasebwa Mafuru naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mtendaji wa Tume ya Mipango. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Lawrence Nyasebwa Mafuru naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, kwa vyovyote vile sitotoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Naibu Katibu Mkuu Elijah Grinton Mwandumbya.
Mimi Elijah Grinton Mwandumbya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Elijah Grinton Mwandumbya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Elijah Grinton Mwandumbya naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mbaruk Salum Mbaruk.
Mimi Mbaruk Salim Mbaruk. Sorry. Asante. Mimi Mbaruk Salim Mbaruk naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mbaruk Salim Mbaruk naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba, chuki au hila, na kwamba sitotoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Omar Ramadhani Mapuri.
Mimi Omar Ramadhan Mapuri naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Omar Ramadhan Mapuri naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba, chuki au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Zakia Mohamed Abubakar.
Mimi Zakia Mohamed Abubakar naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zakia Mohamed Abubakar naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa uhuru, bila ya woga, upendeleo, huba, chuki au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazofahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Khamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri pamoja na naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Dr. Balozi Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu na naibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa Jaji Jacob Mwambegele, Mwenyekiti wa Tume wa Taifa ya Uchaguzi pamoja na ujumbe ulioambatana nao, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, Msajili wa Vyama vya Siasa, wawakilishi wa vyama mbalimbali vya siasa nchini, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, mara baada ya tukio hili la uapisho, sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi aweze kuendelea na taratibu za kiapo cha maadili Kwa viongozi walioapa hivi punde. Karibu sana Judge.
Naomba tunaotoa ahadi ya uadilifu tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Exaudi Silaoneka Kigahe ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Okay, nawashukuruni, naomba mkae na kuweka saini.
Asante sana. Na basi mara baada ya tukio hilo, kwa idhini yako Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Khamis Juma kwa salamu fupi. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, pamoja na viongozi wote ambao wametambulishwa hapa leo. Kwanza Mheshimiwa Rais, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwangu kupata nafasi kuja hapa Ikulu kuweza kushuhudia uapisho wa viongozi. Vile vile ningependa kuchukua nafasi hii fupi kukushukuru sana kwa kutukaribisha wote Ikulu. Leo sina mengi ya kusema isipokuwa tu nirudie yale niliyoyaona leo. Kila mmoja wenu aliapishwa alikuja mbele akainua kitabu kitakatifu, akarudia ahadi ya utii kwa katiba na kuheshimu katiba. Baada ya hapo mkaenda mkakaa, baadaye mkaja na zoezi la ahadi ya uadilifu. Na kitu kimoja ambacho nimekiona ni kwamba wote mlirudisha hati mlizoweka saini zenu, vile vile ahadi mlizokuwa mmezisoma, nikiamini kwamba mmeziweka katika nyoyo zenu, zitabaki kwenye nyoyo zenu na mtaendelea kuzifanyia kazi. Niishie hapa kwa kuwapongeza sana na kuahidi kwamba Mahakama ya Tanzania siku zote itatoa ushirikiano. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Jaji Mkuu wa Tanzania. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kwa salamu fupi. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Mheshimiwa Balozi Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri mliohapa na wengine wote mliopo, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni wote walioko katika ukumbi huu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kusema salamu fupi. Nadhani nitasema tu kwa kifupi, maana nawaangalia wote sio wapya, ni wazoefu ndani ya serikali na utumishi wa umma kwa ujumla. Lakini kwanza niwapongeze sana kwa kiapo mlichokula, kwa ahadi za utii na uaminifu. Na labda nikianza na Wizara ya Fedha, kwa kuwa ni mnaendelea, mmepunguziwa madaraka, naamini Watanzania wanatarajia tija zaidi kwa sababu mmepunguziwa mzigo. Kwa hiyo mwende mkashirikiane, na mimi naamini kwamba mnafahamu majukumu makubwa ya wizara nyeti ya fedha. Lakini kadhalika kwa Waziri wa Viwanda na Biashara na naibu wako, kazi mnaifahamu. Nadhani kikubwa kwa sababu na nyinyi sasa sehemu kubwa imehama, basi tunatarajia tija zaidi katika maeneo ambayo mmebaki nayo. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu niseme kidogo na katibu mtendaji wa Tume ya Mipango. Mheshimiwa Rais, kwanza ni kushukuru sana kwa uamuzi wako wa kuirejesha Tume ya Mipango na na kuiweka chini ya ofisi yako, kwa sababu ni chombo muhimu sana. Na sababu yake ni kuwa maendeleo endelevu ya taifa hayatokei tu ghafla bila kupangwa, hayatokei kama ajali. Sasa ujenzi wa taifa ni matokeo ya juhudi thabiti kabisa za kujenga nchi, na mipango mizuri ya maendeleo ya taifa kwa kweli ni muhimu sana. Labda nikitumia maneno ya aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Singapore, nikitafsiri anasema serikali ambayo inaona mbele na inaona mbele daima na inapanga kabla ya wakati na ambayo mfumo wa utawala wake unajulikana kwa utaalamu na weledi. Anasema ni rasilimali muhimu sana ambayo sehemu kubwa ya maendeleo ya kiuchumi yanabubujika. Huyo ni Lee Kuan Yew katika andiko lake la mwaka 2007. Sasa Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi za dhati kwa ndugu yangu Mafuru, nikumbushe tu kwamba kwa macho yangu kuna kazi kubwa tatu ambazo ziko mbele yako. Ya kwanza ni kubainisha hali halisi ya maendeleo ya nchi, current development status ya nchi yetu, lakini pia changamoto ambazo zinaikabili nchi, lakini pia fursa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili muhimu sasa ni kubainisha mwelekeo wa nchi kimkakati kwa kipindi cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Labda niseme kwa lugha ya kigeni, short term, medium term and long term strategic direction, lakini pia malengo, milestones na mikakati ya utekelezaji. Lakini la tatu ambalo litakukabili mara moja ni kuongoza maandalizi ya dira mpya ya taifa ya mwaka 2050. Sasa hayo ni majukumu makubwa sana. Kwa hiyo ukaongoze ufanyaji wa hizo kazi kwa kushirikiana na wizara zote, na kwa msisitizo ukashirikiane sana na sekta binafsi, lakini pia chama tawala CCM, lakini vile vile National Bureau of Statistics, Benki Kuu ya Tanzania, Wizara ya Fedha na wizara nyingine za kisekta, mkashirikiane nao kwa karibu sana. Lakini vile vile usisahau kushirikiana na think tanks zilizoko ndani ya nchi na hata zilizoko nje ya nchi, na vyuo vya elimu ya juu muhimu sana katika kazi zako. Lakini mkawe wafuatiliaji, wewe na wenzako, mkawe wafuatiliaji makini wa mwenendo wa uchumi wa dunia na wa kikanda. Na kwa sababu dunia inaenda haraka sana, lazima kuweza kubaini namna ya kuharness digital technology, lakini pia kuangalia sana resources ambazo pengine hatujazipa umuhimu hadi sasa, na hasa upande wa uchumi wa bluu. Na labda mwisho kwa Bwana Mafuru niseme Watanzania wanatarajia Tume ya Mipango iliyosheheni utaalamu na weledi. Kwa hiyo ukaongoze zoezi la kutafuta vijana wa Kitanzania wake kwa waume ambao ni wazalendo, ambao wana uwezo mkubwa ndani na nje ya nchi, Uangalie hata huko kwenye diaspora wapo vijana wazuri wa Kitanzania, ili Planning Commission kweli kiwe chombo cha kutusaidia kuharakisha maendeleo ya mama Tanzania. Mheshimiwa Rais, nilidhani niseme hayo kwa ndugu yangu Mafuru na kwa viongozi wa Tume ya Uchaguzi. Niseme tu kwa kifupi, chombo kile ni muhimu sana, maana ndiyo msingi. Ni chombo cha kutusaidia viongozi waadilifu kwa misingi ya demokrasia. Na kama ambavyo mmeapa vizuri na uzoefu wenu, sina wasiwasi kwamba mtaenda kutekeleza kwa bidii kabisa dhamana kubwa ambayo Mheshimiwa Rais na Watanzania wamewapatia. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana. Naomba sasa nikukaribishe Mheshimiwa Rais uzungumze na viongozi walio hapa hivi punde na viongozi wengine wote waliopo. Karibu sana.
Tukae, karibuni tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nimekuona kwa mbali. Nitambue uwepo pia wa mwenyekiti na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, lakini pia msajili wa vyama vya siasa, na nimeona viongozi wa vyama vya siasa wako nasi hapa. Tambue pia uwepo wa Jaji Sivangilwa Mwangesi, mlisha kiapo, lakini pia gavana wa BOT nimeona na yeye yupo. Chama cha Mapinduzi mwenezi nimemwona yupo. Viongozi mbalimbali mlioko hapa nasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, mimi nianze na shukrani kumshukuru Mungu tujalie kupata fursa ya wenzetu hawa kuwapa kwenda kushika madaraka yao. Wengine walikuwa njiani kesho kwenda kazini, lakini wanasema sijaapa bado. Naambia basi waiteni saizi jioni waje kuwapa. Kwa hiyo sasa mmeshakuwa halali, muende mkatimize majukumu. Tumshukuru Mungu. Lakini pia niwapongeze kwa kuteuliwa na niwaambie tu kwamba kazi kubwa ipo mbele yetu. Kwa mawaziri wawili na manaibu wenu, nyinyi sina la kuwaambia, ni kwamba kazi zenu ni zile zile, mmepunguziwa tu mzigo. Nimechomoa mambo hapo kwenu, nimemrundikia Kitila. Mheshimiwa Waziri Kitila, una wizara mpya, Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Ndani yake hapo kuna Treasury Registrar yuko kwako, Tanzania Investment Center iko kwako, Tume ya Mipango iko kwako. Kwa hiyo hiyo wizara ni muhimu kweli kweli, na kama alivyosema Makamu wa Rais, kama mnaweza kutafuta vichwa vilivyo makini madhubuti vyenye uzalendo mkavikusanya hapo, hiyo ndio think tank ya Tanzania. Sababu mipango iko hapo, TR anayechunga mali zetu yuko hapo, lakini pia uwekezaji uko hapo. Aina gani ya uwekezaji, wanakujaje, wanakuja wangapi, sera zikoje, zinavuta au zinakandamiza, hapo kwako. Na hili sina shida kwa sababu nadhani ulishafanya kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kilichopo hapo ni mipango, lakini with timu nzuri ya Mafuru na wenziwe, hata hii mipango haitakupa shida. Naomba ukawe kamisa mzuri, uwe coordinator mzuri wa maeneo matatu hayo yafanye kazi. Kwa nini tumeweka maeneo matatu hayo? Tumeweka maeneo matatu hayo ili serikali isomane, sekta zisomane. Takalotoka hapo litakuwa limeshafikiriwa kwenye upande wa uwekezaji, lakini Treasury Registrar naye atakuwa ameshatoa maoni yake, anaonaje kwenye mtiririko wa mali Za serikali, tutoe, tupokee, tufanyeje, lakini planning na wenyewe watakuwa wamepanga na wameliweka kwenye nafasi yake. Kwa litakapotoka hapo, yale maneno maneno sasa, oh, hili lina kushoto, lina kulia, lina katikati, nadhani yatakuwa hayapo, sababu yametoka ndani ya Tume ya Mipango, ndani ya Wizara ya Mipango na Uwekezaji na TRA akiweko humo humo. Kwa hiyo kukiwa na uratibu mzuri, muungano mzuri kati yenu maeneo matatu hayo, tunategemea Tanzania yetu itakwenda haraka na itakwenda kwa ufanisi mkubwa na kwa umakini. Umakini ndio jambo kubwa. Hatuendi kufanya try and error, tunakwenda kufanya maamuzi kwa umakini. Kwa hiyo hongera, lakini kuna kazi kubwa mbele yako na timu yako Mafuru na wenzio. Hiyo ndio kazi yenu. Amesema hapa makamu wa rais kwamba mnaweza kuchukua hata nje. Mkisoma kwenye mitandao huko tunakosolewa huku kushoto, kulia, kusini, kaskazini, mpaka nje, mpaka wapi. Sasa wale mnaohisi wana mchango mzuri, mnaweza mkawa opt wakaja wakawa sehemu ya Tume ya Mipango, wakafikiri pamoja na sisi, ili tukaondosha lile vuguvugu kwamba wamefikiri nini, wamepanga nini. Tutakuwa tumepanga wote, si ndio? Kwa hiyo kila mnayemhisi anaweza akasaidia, leteni listi tuone, tuwafanyie vetting vizuri, tuwaweke kwenye Tume ya Mipango. Tanzania ni yetu wote, wote tufikiri, wote tukawaze kwa ajili ya nchi yetu. Kuna msemo unasema maendeleo ni suala la haki ya binadamu na hayaepukiki. Kwa hiyo tunapotaka maendeleo, Tanzania inayoendelea, lazima tukae, tupange, tufikiri. Na mimi niwaombe msende kuona woga kwenda kufikiri, wala kuja na mapendekezo ambayo nyinyi mnaona yanaweza yakaiendesha Tanzania vizuri, kwa sababu kwenu ni kuwaza na kutuletea, alafu vyombo mbalimbali vitakaa tuangalie. Kama tulivyosema, maendeleo ni haki ya binadamu, ni haki ya Watanzania kuletewa maendeleo. Na kwa kipindi hiki ni sisi ndio tuliopewa dhamana ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo wote tukafikiri, tupropose, tuamue, tutekeleze kwa ajili ya Watanzania. Amesema makamu wa rais una kazi tatu kubwa. Moja, kuangalia changamoto na fursa. Sasa zile changamoto zetu Tanzania na fursa zilizopo zikaangaliwe vizuri. Nataka niseme vizuri ili suala la fursa na watu wanavyozitumia. Ndugu zangu, wakati sisi tunalumbana bandari apewe nani, iende isiende, ikae, ivue isivue, wenzetu kwa kuona malumbano yetu, mmeona wamejump, wamekwenda kule kule, na lile lile jumba lililowekwa bendera ya Tanzania limewekwa bendera ya jirani. Sasa Tanzania tumeuza, wale jirani wamekimbilia kule kufanya nini? Na siku ambayo bunge letu hapa lilisema kwamba ni ruhusa bandari iendeshwe serikali na private sector, siku ya pili wenzetu wakasema nyinyi moja, sisi zote zilizoko huku ziende private sector, na wakakimbia kule kwenda kuwahi nafasi. Kama wana wanalumbana, njoni huku. Sasa muone jinsi fursa zinavyokuja na kukimbia haraka haraka, na jinsi wengine wanavyoweza kuzitumia haraka haraka. Nisema nitoe tu mfano huo kuona changamoto na jinsi ya kupata fursa kuzitumia na kuzifanya zisiponyoke. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini pia amezungumzia swala la kubadilisha mwelekeo wa nchi. Hapa pana kazi kubwa kweli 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 kweli, lakini waombe kwenye nia safi na kwenye nia ya kujenga nchi yetu, msiogope kuja na mawazo ya kubadilisha mwelekeo wa nchi, sababu kila mabadiliko yana ugumu wake. Hakuna mabadiliko marahisi. Watu wamezoea kushoto, kuambia geuka kulia, watalalamika. Kulia ubavu unaniuma, kulia mkono huu sijazoea, mpaka atazoea. Kwa msiogope kuja na mabadiliko wa mwelekeo wa nchi yetu. Katika suala la planning, mara nyingi nguvu kubwa inaelekezwa kwenye financial resources.
Lakini kuna swala ambalo Tanzania hatujafanya vizuri sana kwenye development of human resource. Ipo kwenye mipango yetu, ipo kwenye vision iliyopita, iko kwenye miaka mitatu ambayo tunaendeleza sasa hivi, lakini hatujaipa nguvu sana. Kwa naomba mkafikirie pia development ya human resource yetu ya Tanzania katika mwelekeo unaokuja wa dunia, ma ICT, ma AI, madude gani hayo yote, human resource yetu tunaielekezaje? Ni vizuri kwamba saizi hata Wizara ya Elimu wanabadilisha curriculum, mitaala, ili kutoa mwelekeo mwingine kwa human resource yetu ya Tanzania. Nendeni kaisomeni na mwelekeo gani, na kama planning mna plan nini kuwafikisha Wizara ya Elimu kule wanakoelekea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina hayo, si mengi, machache, lakini niwatakie kazi njema na niseme kwamba katibu mkuu yuko hapa, nilimteua mapema na nikamtaka aanze kujipanga. Sasa now that wizara imeshatimia, nadhani katibu mkuu already atakuwa ana vitu alishaviweka. Kwa ni kwenda na kuchanganya sasa zile mosaic sectors ambazo zinafanya wizara hiyo, mwende mkazichanganye kiwe kitu kimoja kinachokwenda vizuri. Nadhani katibu mkuu alishafanya kazi nzuri, na niwaombee kila laheri, mwende mkafanikiwe, jicho letu liko kwenu. Kitila, una mzigo mkubwa sasa. Kwa kiasi nimeshusha mimi kwangu, nimekutwika wewe. Sasa badala ya kuambua mama huyu atambua Kitila huyu. Kwa hiyo get ready for that. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Baada ya muda kidogo tutakuwa na picha kwa hapo nje, tutawaonyesha utaratibu. Karibuni sana. Mnaweza kukaa tafadhali mkazungumza.